Mungu na kuheshimu nani? Viongozi. Lakini mwanangu, uepuke watu wenye kigeugeu. Kwa hiyo mtu mwenye kigeugeu nimesema ni mtu ambaye anaweza akageuka kiasi kwamba ambacho utashangaa, utadhani ya kwamba sio yeye, lakini mtu mwenye kigeugeu hakumbuki fadhila wala wema aliyofanywa na mtu mwingine. Si ni kweli au si kweli? Bwana asifiwe. Mtu mwenye kigeugeu hakumbuki fadhila au wema aliyofanywa na mtu mwingine. Lakini mtu mwenye kigeugeu hawezi kumstiri mwanandani wake akifanya makosa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha yanahitaji hekima ya hali ya juu sana. Mnanisikia watumishi wa Bwana na nyinyi kina mama mlioolewa? Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine kuna changamoto zinaweza zikatokea. Hebu usiwe mwepesi sana wa kuanika mambo ya mtu wako unayesema mtu wa karibu. Bwana asifiwe sana. Na kuomba na kupa wosia kwa jina la Yesu. Kama mchungaji wako wewe uko pamoja naye, hebu epuka sana mtu ambaye umemfanya kuwa ni mwana ndani wako kutoa makosa yake hadharani. Haya ni mambo yanayotokea hata kwenye ndoa pia. Mtu wa karibu yako upaswi kumgeuka sana. Bwana asifiwe sana. Yaani hata kama kuna changamoto uwe na tahadhari ya hali ya juu sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wanangu. Mnaosinzia, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mpo. Wameitika amina wenyewe. Watu wengine mmekutenga tu, umenasika. Kitendawili tega, tega nikutegue. Sasa mimi nasema Bwana usinzia, Bwana asifiwe. Amina. Bwana akusaidie. Mwenye kigeugeu hawezi kumsiri mwandani wake akifanya makosa, anaweza kutamka maneno ya kumvua nguo na kumwaibisha popote. Bwana tusaidie sana. Huyo ni mtu mwenye kigeugeu. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa umesema uko na mtu, tunza heshima ya mtu. Bwana asifiwe. Tunza heshima ya huyo mtu. Lakini mtu mwenye kigeugeu wa mazingira anaweza akamwaibisha huyo mtu na akatamka maneno pasipo kufikiri. Tunza mambo mengine ya siri ya nyumbani kwako. Usiende kuongea kwenye vijiwe kule unakosukana hivi hivi. Bwana atusaidie sana. Mambo mengine ni ya kwako na roho yako na Mungu wako. Unanisikia wanangu wapendwa, unanisikia? Usifanye tamasha la mazungumzo kila watu wajue udhaifu wa mwanadamu wako. Utapata faida gani? Utapata faida gani? Utapata faida gani? Jamani, tunaelewana? Tunasikilizana? Uwe na mipaka. Bwana asifiwe sana. Yaani uwe kama nyumba hii ambayo imefunika hii bati imefunika nini? Hii nyumba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba epuka sana kutamka maneno ya kumvua nguo mtu ambaye umesema amekuwa ni rafiki yako, mtu wa karibu yako. Lakini mtu mwenye kigeugeu anaweza kudai misaada yote aliyokupa wakati ulipokuwa na uhitaji. Bwana asifiwe. Nakuelezea mtu mwenye kigeugeu eti. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye kigeugeu labda alikuchumbia na bahati mbaya ikawa uchumba sio mpango wa Mungu, anakudai yale mafuta, ile lotion na nini, nirudishie basi vitu vyangu. Wewe kiendacho kwa mganga huwa akirudi. Bwana si ulisema unampenda? Bwana asifiwe. Mtu mwenye kigeugeu anaweza akadai msaada aliyewahi kumsaidia nani? Mtu panapotokea tofauti kidogo. Bwana atusaidie sana. Mwambie jirani yako, acha kigeugeu wewe. Acha kudai msaada uliowasaidia watu.
Si Mungu alikutumia umemsaidia jamani. Bwana asifiwe. Nasema mtu mwenye kigeugeu anaweza kudai misaada yote aliyokupa wakati mnaelewana baada au kabla ya kutofautiana. Yaani kwa mnaelewana mko wawili, si ndio? Mkapeana msaada. Sasa kabla hamjatofautiana, mkitofautiana kidogo tu, anakumbuka na hela ambayo alikupa tu anaigeuza kuwa deni. Ile hela yangu ile. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Mwenye kigeugeu ashindwe kwa jina la Yesu. Umefanya kitu kwa mtu wa Mungu, kwa mtu yote ambaye uliamua kumsaidia, kwa jina la Yesu iwe hivyo. Lakini mtu mwenye kigeugeu ni hatari wakati wowote na siku zote. Ni hatari kwa muda wote na wakati wowote. Na kwa sababu hizi na sababu nyingine, mwanangu, naomba usishirikiane na watu wenye kigeugeu. Mwambie ndugu, upo hapa? Tumeelewana eh? Usishirikiane na watu wenye kigeugeu. Yakobo 1 mstari wa 8. Yakobo 1.